Leo tuko katika siku nzuri sana maalum ambapo tunazindua magari 10 ambayo yametolewa na UNDP kwa ajili ya kuongeza nguvu za serikali katika jitihada za kupambana na ujangili. Nadhani mnafahamu nchi yetu iko katika mapambano makali dhidi ya ujangili na kulinda rasilimali za nchi hii, ambapo sisi kama Wizara ya Maliasili ndio tumekabidhiwa majukumu ya kuhakikisha kwamba mpango huo unaendelea vizuri na kuhakikisha kwamba rasilimali zetu zinaendelea kutumika vizuri katika taifa na kubaki kwa ajili ya vizazi vijavyo. Sasa ili kufanikisha hayo, ili kujengea uwezo timu yetu mahususi ambayo inapambana na ujangili, ilionekana kwamba wanatakiwa waongezewe vitendea kazi, na leo tumezindua magari haya 10. Haya magari yanakwenda kwenye kanda tofauti tofauti 10 hapa Tanzania, ambapo lengo lake ni kuhakikisha kwamba rasilimali zinalindwa kama tulivyosema mwanzoni. Wote mnafahamu kwamba idadi ya wanyama wetu wale wakubwa sasa kama tembo, nyati, faru na kadhalika walikuwa wakipungua, lakini baada ya jitihada hizi waliongezeka, wamerudi sasa katika namba nzuri. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali kushukuru sana UNDP. Mmekuwa na sisi katika hili na kuhakikisha kwamba rasilimali zinabaki. Lakini kiuhalisia rasilimali kama mbuga zetu za wanyama, hizi ni rasilimali za dunia ambapo sisi Tanzania tumepewa jukumu la kuzilinda. Ziko Tanzania, lakini ukiangalia kwa ujumla wake ni urithi wa dunia. Kwa kulitambua hilo ndio maana unaona UNDP na wenyewe wameweza kuungana na sisi kwa kutambua hivyo, kuongeza nguvu.
It's such a pleasure for us as UNDP to work and partner with the Ministry of Tourism and Natural Resources through our GEF program, the Global Environmental Facility. We have partnered with this ministry for many years because of the commitment they have as a global steward of wildlife, but also looking at tourism as a major earner of foreign exchange in Tanzania. We have supported several issues, including increasing the number of elephants, rhinos over the years, but also building the capacity of the forest reserve officials, the game reserve officials, and several other things. As UNDP, we're very committed to continue our partnership with this ministry because it's a major part of the society and the economy of Tanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM.